Hatimaye shule sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya imeanzisha masomo ya kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, HKL, HGL, HGK ambayo yataanza rasmi Juni 9, 2023. Shule hii inayofanya vizuri kitaaluma ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ni ya bweni kwa wanafunzi wa kike na kiume. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary na Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 2. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na krediti 3 ili kujiunga na masomo shuleni hapo. Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0763 73 53 60 ama 0767 11 88 22 na 0762 77 28 36 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Wote mnakaribishwa.
Taarifa ya tukio la kujinyonga kwa mwenyekiti wa CCM kata ya Mlowo ambaye amefahamika kwa jina la Misheki Shila Mwambogolo, ana miaka 47, ni mwalimu. Inadaiwa kwamba tarehe 23 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 6 mchana katika benki ya CRDB Mbeya alitoa shilingi milioni 118 kwa ajili ya kununulia kahawa, na fedha hizi aliziweka kwenye akaunti ya bwana mmoja anaitwa Joseph Mhume wa Mbinga. Baada ya kutoa fedha hizo na kuziweka kwenye akaunti ya huyo bwana, walichukua magari kwa ajili ya kwenda kupakia hiyo kahawa, na huyu mwenyekiti wa hii kata huyu wa CCM alimtuma mdogo wake anaitwa David Shila aambatane na huyo bwana Joseph kwa ajili ya kwenda kupakia hizo kahawa. Lakini baada ya muda mfupi yule mdogo wake akamwambia kwamba huyu bwana amemtoroka. Kwa hiyo inaonekana kwamba hicho ndicho kilichopelekea huyu bwana kwenda kujinyonga, na hii iligunduliwa na bwana Mashaka Mwawa ambaye ni mwenyekiti wa AMCOS moja inaitwa Shimondo, ambao pia huyu marehemu alikuwa ni mwanachama wa hiyo AMCOS. Na sisi tumepata taarifa asubuhi ambapo RCO alikwenda kwenye eneo la tukio akakuta huyu bwana amejinyonga maeneo ya kijiji cha Shaji, kata ya Mlangazi. Ametumia kamba ya manila kwa ajili ya kujinyonga, na ameacha ujumbe unaosema kwamba familia yake imsamehe kwa hicho ambacho amekifanya, lakini sababu iliyopelekea ajinyonge ndio hii. Kwa sababu huyu aliyetajwa watu wanamfahamu na wanasema ni rafiki yake wa karibu sana, na kwa vile tumeshapata taarifa sahihi za majina yake na vitu vingine ambavyo vitatupelekea kumtafuta, basi tutatumia upelelezi wetu kuhakikisha kwamba anakamatwa ili naye tuweze kupata maelezo yake, tujue kilichojiri. Kama itajitokeza jinai, basi atafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wito wangu kwa wananchi wa Songwe ni kwamba linapotokea tukio kama hilo, watoe taarifa polisi lifanyiwe kazi, kwa sababu inaonekana ni muda mfupi sana umefanyika na akachukua maamuzi ya haraka. Solution sio kujinyonga, ni kutoa taarifa polisi, kwa sababu tuko kwa ajili ya upelelezi, tuweze kurudisha mali zilizoibiwa, lakini pia kulinda uhai wa watu na mali zao.
David Shila Mwambogolo, marehemu ni kaka yangu. Changamoto ya kifo chake ilikuwa ni masuala ya kibiashara. Jana tulikuwa naye Mbeya asubuhi, mnamo mida saa 7 tuliachana, kaja huku Mlowo. Baada ya mida saa 11 nilimpigia simu hakupokea. Saa 12 nilipiga simu nikaongea naye kidogo, akakata. Baada ya muda tena nilipiga simu muda wote haikupokea. Baada ya saa 1 kama na madakika hivi nikapigiwa simu kutoka CPU na mlinzi wa pale, akasema katibu amekuja hapa, ameacha gari hapa, amesema anaenda kuangalia mahindi akiwa ameshika kifungashio. Ndo baada ya kuniambia hivyo nilimpigia simu tena huyo ni mlinzi, akampigia mwenyekiti. Nikasema mpigie mwenyekiti.
Wa AMCOS. Mwenyekiti alivyopigiwa simu akakimbia haraka kwenda CPO, ndio wakaanza jitihada za kumtafuta. Walimtafuta mpaka saa 3 kama na nusu hivi ndio walifanikisha kumpata akiwa amejinyonga. Ujumbe ninao hapa. Ametoa ni usia kwa mke wake na watoto wake na mashamba aliyo yaacha. Cha kifo ni nani? Ni biashara. Yaani walivyopatana na jamaa kwamba wafanye biashara, alikuja akamgeuka, hakudhulumika. Mazishi, ratiba yetu leo tutachimba kaburi na kuanza kulijenga. Kesho ndo mazishi kamili.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.